Asante. Haya, swali la pili 29:46.
Haya. 29:46.
Twende.
Inasema mwalimu wangu 29:46, aya takatifu inasema hivi: wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni moja, nasi ni wenye kunyenyekea kwake.
Aha, tumesikia na hiyo.
Swali langu ni hapo, kuna mahali imesema watu ambao wameteremshiwa kitabu, hiyo inamaanisha Wakristo na Wayahudi, kweli? Ikasema Mungu wenyu na Mungu wetu ni mmoja, ni kweli?
Ni kweli.
Mungu wa Kristo na Mungu wa Waislamu ni mmoja.
Haikusema Mungu wa Kristo na Mungu wa Islam ni mmoja.
Imesemaje?
Imesema Mungu wa Islam na Mungu wenyu ni mmoja.
Aha.
Bi maana Mungu wetu ndio Mungu
Wetu.
lakini Mungu wenu si Mungu.
Then basi hiyo si ukweli.
Si kweli vipi?
Inaishia
Hebu rudia tena, hebu rudia. Rudia kidogo.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Haya, swali lako kwa hiyo 4:34.
Mmepata nyie?
Naomba kama anaweza rudia kusoma tafadhali.
Hebu rudia tena tusikie. Qur'ani 4:34.
30.
Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake. Rudia tena.
Inasema mwalimu wangu, wanaume wao ni walinzi wa wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa.
Naam. Twende. Sawa.
Basi wanawake wema ni wale wenye kutii, wanaojihifadhi hata wasipokuwa waume zao.
Basi. Haya. Haya, mpe. Tumesikia sasa.
Imeishia hapo.
Imeishia hapo. Hoja iko wapi?
Endelea, endelea tafadhali.
Hebu endelea mpaka wapi?
Haya mwalimu, inasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wajihifadhi, na wanawake ambao mnaona uasi wao kwenu waonyeni na waacheni peke yao katika vitanda na wapigeni, na kama wanakutiini wasitafutie njia ya kuwaudhi bure. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na mkuu.
Sijui mbona mara ya kwanza ulikuwa umekataa kumaliza. Na swali iko hiyo pati ya chini. So swali langu ni Quran imeamrisha mwanaume kumpiga mwanamke.
Sasa swali iko wapi?
Hiyo ndio nimekuuliza.
Kwani pale imesemaje?
Nataka uniconfirm. Imesema hivyo, nataka wewe mwenyewe uconfirm.
Siarudie tu sasa na confirm nini? Angalia Timothy. Unaona mimi siwezi ongeza maneno juu ya maneno ya Mungu. Kama Mungu ashasema na kila mtu amesikia, basi mimi nafuata sami'na wa atana. Sisi tunasikia na tunatii na tunafuata. Hebu rudia, naomba nisome, hebu nipelekee pale hii.
Inasema mwalimu
Hii Nasr Khamis 4:34.
Sura Hamid hiyo.
Rudia kwa hiyo. Rudia kwa hii. 4:34. Hiyo. Rudia kwa hii. Alafu mwalimu, twende haraka haraka macharani, maana muda hamna.
Mimi hiyo kazi ya kukimbia najua.
4:34.
Aya 4:34 inasema mwalimu wangu, 4:34 mwalimu shaifikia.
Aya.
Inasema mwalimu, wanaume ni wasimamizi wa kuwaelekeza wanawake na kuwatunza kwa kile ambacho Allah mtukufu amewatunuku nacho cha sifa za usimamizi na kutukuzwa na mahari na matumizi yaliyowapa hao wanawake. Basi wale waliowema katika wao hao wanawake kwa kuhifadhiwa na Allah mtukufu na kuwafikiwa, wanasimama imara kufuata sheria ya Allah mtukufu, wanamtii Allah mtukufu, aliyetukuka, na wanatunza kila lisilojulikana na waume zao katika mambo yaliyoaminiwa nayo, na wale katika wao mnaowachelea huwafanyie nyinyi ujeuri kwa kuwaacha kuwatii. Wapeni nasaha kwa maneno mazuri. Iwapo maneno mazuri hayakuzaa matunda kwao, wahameni vitandani walale, msiwakaribie. Iwapo kuwahama hakukuwafanya waathirike na kubadili mwenendo wao, basi wapigeni kipigo kisicho na madhara.
Aya mpe. Ushasikia habari hizo?
Nimesikia.
Sasa swali iko wapi?
Niyo ndio swali ndio nilikuwa nimeuliza.
Aje. Wewe umesema, umerudia tu vile Qur'ani imesema.
Kama nilikuwa nataka kuconfirm, si wewe ni mwalimu. Sikuwa nataka kuconfirm kutoka kwako.
Ndio hivyo, ndio Qur'ani imesema. Una confirm nini wakati Mungu ashasema?
Kuko na shida mimi nikiuliza hivyo?
Angalia ndugu yangu, unajua, subiri kidogo. Wewe ndio uko na shida. Qur'ani imesema, wewe umerudia. Mimi nasema Qur'ani imesema. Tena unasema mimi na shida gani?
Nimesema ni kama venye unajibu uko na utata ku.
Hata sio utata. Qur'ani ishasema, ishafunga kazi. Ushasikia? Isipokuwa tu kitu pengine ni kufungua kichwa tu kidogo. Manake wewe unaweza kuwa na fikira tofauti kwamba mwanamke akikosea unampiga kama ile vita mnavyopiga mwanaume mwenzako, ama unampiga sijui ng'ombe. Hapana, si hivyo. Kuna taratibu, na ile aya katika Qur'ani imeonyesha taratibu. Kuna daraja tatu, taratibu tatu unafuatia. Taratibu ya kwanza unamwambia kwa maneno mazuri kwanza, kama amefanya makosa. Maanake watu wanafanya makosa na watu wanapigana, si ati ni nini. Hata katika Ukristo watu wanapiga wake zao na makesi ziko kotini, iko. Lakini sasa tunaambiwa mambo ya ndoa kwamba pengine mwanamke amekukosea akakuudhi. Jambo la kwanza unamwambia kwa utaratibu. Haya, hakusikia yale maneno ulimwambia. Sasa unaenda step ya pili. Step ya pili ni kwamba unamhama katika kitanda. Hii ndio step ya pili. Manake umemwonya kitu, pengine kuna tabia fulani fulani ambayo unaona kwake si nzuri. Pengine ana tabia ya kwenda kutoka kwa nyumba hakwambia anaenda wapi, ama ana tabia kutoka kwa nyumba pengine anaenda kwao hasemi. Mambo kama hayo ambayo yanamuudhi mwanamume. Manake siku zote mnapokaa katika ndoa kuna mambo ambayo hamwezi mkaelewana, ambayo saa zingine yanakuwa maudhi. Kwa hiyo jambo la pili kwamba baada umemwambia hakusikia, sasa jambo la pili unamhama katika kitanda, ili kwamba kumtia ile tu fikra na adabu peke yake. Ikiwa hakusikia, sasa ndo unaenda katika step ya mwisho, ambaye step ya mwisho ndio unaambia kwamba umpige, lakini sio kipigo cha kuleta madhara kama yenye tunaona leo katika baadhi ya watu wanavyofanya katika nchi, mpaka makesi zinafika kwa machifu, makesi zinafika kwa mapolisi. Kwani si kila siku tunaona kwa TV mwanamke amempiga, yani mwanaume amempiga bibi yake? Tumeona wangapi? Na ukiona aliyepiga ni John, ni Peter, ni James, wote wana majina ya Kikristo. Ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo huyu ni ubinadamu, inafika stage pengine linakubidi kwamba huyu ili akusikie umpige, Qur'ani na kuruhusu, lakini sio kipigo ya kuleta madhara. Ni kipigo nyepesi tu kama ya kuonesha kwamba hii jambo linalofanya sio nzuri. Kwa hiyo Qur'ani ishafunga kazi, unampiga lakini sio kipigo cha kuleta madhara. Unaweza ukachukua pengine ile kama leso yake vile ukaifunga funga kidogo, alafu ukamchapa naye, haimuumizi, lakini anasikia ile tu kama unyonge, ili aiwache tabia yake mbovu. Ndiyo maana yake. Mungu ashasema, ashamaliza. Labda ufafanuzi tu.
Asante. Haya, swali la pili 29:46.
Haya, 29:46.
Twende. Inasema mwalimu wangu 29:46, aya takatifu inasema hivi: wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
Isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Na semeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni moja, nasi ni wenye kunyenyekea kwake.
Aha, tumesikia na hiyo.
Swali langu ni hapo kuna mahali imesema watu ambao wameteremshiwa kitabu, hiyo inamaanisha Wakristo na Wayahudi, kweli? Ikasema Mungu wenyu na Mungu wetu ni mmoja, ni kweli?
Ni kweli.
Mungu wa Kristo na Mungu wa Waislamu ni mmoja.
Haikusema Mungu wa Kristo na Mungu wa Islam ni mmoja.
Imesemaje?
Imesema Mungu wa Islam na Mungu wenyu ni mmoja.
Aha.
Bi maana Mungu wetu ndio Mungu
Wetu.
lakini Mungu wenu si Mungu.
Then basi hiyo si ukweli.
Si kweli vipi?
Inaipinga.
Hebu rudia tena, hebu rudia. Rudia kidogo. Yaani tatizo tu ni ufafanuzi, hakuna mambo kubwa pale. Bi maana Allah ndio Mungu wangu na ndio aliyekuumba wewe na ndio Mungu wa Yesu. Maana na siku ya mwisho atamchukua Nabii Isa alayhi salam na amweke katika mahakama moja, mimi, wewe na Yesu, sote tutahukumiwa na Allah. Bi maana Allah ndio Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wa Yesu, Mungu wa kila mtu. Rudia hiyo aya 29.
Inasema, nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Nasemeni tumeamini yaliyoteremshwa kwetu naye yaliteremshwa kwenu.
na yaliyoteremshwa kwenu,
Kwanza tunaamini yaliteremshwa katika Qur'an na yaliteremshwa katika Taurati, Zaburi na Injili. Twende.
na Mungu wetu
Unaona, Mungu wetu umetangulia sisi Waislamu. Waislamu Mungu wao ni Allah.
na Mungu wetu,
Kwa hiyo Mungu wetu yani Allah. Twende.
inasema mwalimu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja. Bi maana Allah ndio Mungu wetu na ni wenu, lakini wenu si wetu. Mpe.
Then hapo ndo sasa kuna tatanishi.
Hakuna tatanishi.
Sababu ya hii, wewe mwenyewe umesema Mungu Allah ndo Mungu wa Wakristo kabisa, si ndio?
Kabisa.
Lakini tunajua Mungu wa Wakristo katika maelezo hafanani na Allah.
Ndio sasa ndio sababu nasema Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, lakini Mungu wenu si wetu, kwa sababu nyinyi mnaabudu Yesu.
Then
Unaona, subiri kidogo, nataka uelewe ufafanuzi.
hata wapita njia wanasema ni uongo.
Subiri kidogo, ngoja kidogo, wewe ngoja nikufafanulie. Kuna yule mtu anaabudu sanamu, ni kweli? Kuna mtu anaabudu sanamu duniani iko hamna? Hebu nikuulize, Wahindi si wanaabudu ng'ombe?
Ni kweli.
Asante. Sasa aliyeumba hiyo ng'ombe si ni Mungu wa kweli?
Ni Mungu wa kweli.
Aliyeumba huyo muhindi si ni Mungu wa kweli?
Ni Mungu wa kweli.
Lakini huyu muhindi anasema ng'ombe ndio Mungu wake.
Wake.
Kwa hiyo huyo ng'ombe sio Mungu wake hasa, sio Mungu wa kweli. Yaani kuna Mungu wa kweli ambaye ni wake, lakini yeye anaabudu Mungu feki. Ndio vile nyinyi wa Kristo mko, nyinyi mnaabudu Mungu feki, lakini sasa Mungu wa kweli ni wetu, ambaye Mungu huyu ameumba mbingu na ardhi na akakuumba wewe. Huyo ndio Mungu wa kweli. Lakini wewe unaabudu Mungu wa uongo kwa kusema amegawanyika katika nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu. Hapo ndio unakosea. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Mungu wako ni wetu, hapana. Lakini wetu ni wako. Kwa nini? Kwa sababu wetu ndiye anakuruzuku wewe, hata kama unamshirikisha. Wetu ndiye anakupa wewe uhai, hata kama unamshirikisha, hata ukimkataa, yeye ndiye anakufanyia kila kitu, hata kama unamkataa. Sasa wewe abudu wale wako unawataka, lakini wale si wa kweli. Wa kweli ni Allah.
Kwa hivyo tunakubaliana vizuri. Naweza endelea?
Musa, hebu njoo upande kidogo. Haya. Ngoja kidogo, nani amekuja kwa huyu? Huyu ni nani? Mbona anaingia saa hizi anauliza?
Stefano ana mic. Amekaa hapa sababu Yusufu amekaa pale. Lakini tunadili na huyo patient.
Haya. Haya. Sasa nani ana swali pale? Patie Yusufu.
Niko na swali fupi sana.
Haya, uliza.
Swali langu ni hili. Muislamu, Anaweza kuokolewa vipi na dhambi?
Muislamu kuokolewa na nini?
Naam. Dhambi. Muislamu anaweza okokaje kutokana na dhambi? Na anaweza okolewa na nani na vipi? Na ulete na maandiko.
Unajua kuna jambo ambalo unaweka, na unapoweka jambo, sisi tuna imani yetu na tuna taratibu yetu. Unaposema kuokolewa na dhambi, hii neno kuokolewa ndio kidogo ina scratch. Maana kuokolewa na mambo ya kuokoka iko katika Ukristo, sio? Kuna Muislamu anaokoka? Hamna. Kwa hiyo unaleta Ukristo ndani ya Uislamu, alafu unauliza swali. Sasa nitakujibuje? Wewe uliza tu swali direct.
Nauliza hivi.
Muislamu anaweza samehewa aje dhambi? Nikakujibu. Ukiletea mambo ya kuokolewa kutoka na dhambi, hii ni mambo mengine ambayo kwetu hakuna.
Wacha niwekee verse alafu niliweke sawa. Nisomee katika Mathayo 1:21.
Akumbe una verse na umeficha. Haya.
Haya, 1:21 Mathayo inasema mwalimu wangu, 1:21 Mathayo inasema mwalimu, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, Yesu mwana, yeye ndiye atakayeokoa watu, yeye ndiye atakayeokoa watu wake kwa dhambi
Naam. Ndio. Na dhambi.
na dhambi zao.
Haya, mpe.
Sasa hapa Yesu atazaliwa, anaitwa Yesu sababu ni kwamba atawaokoa watu na nini?
Alafu na dhambi zao.
Na dhambi zao.
Aje.
Aya moja alafu tuende kwa hiyo aje 16:61 Qur'ani.
Aya, aje sasa. Aya 16:61. Kwa sababu tunasikia Yesu ataokoa watu na nini?
Haya,
Na dhambi.
na dhambi zao.
Lakini hujatuambia aje. Kwa sababu sio umetuuliza Muislamu anaweza okolewa, anaweza okokaje na dhambi. Kwa hiyo nataka kujua kwanza aje Yesu ataokoa watu na dhambi. 16:61.
16:61 inasema mwalimu wangu, na lao Mwenyezi Mungu anawatesa, inasema mwalimu, na lao Mwenyezi Mungu anawatesa upesi watu kwa sababu ya maasi yao, asingalimwacha hata mnyama mmoja juu ya ardhi, lakini anawaakhirisha mpaka muda uliowekwa, na unapofika muda wao hawezi kukawilia saa moja, wala hawezi kuutangulia.
Naam. Haya. Haya.
Sasa hapa naona kwamba kama Mwenyezi Mungu alikuwa anawaokoa watu na dhambi zao,
Yusuf, ngoja, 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 ngoja.
angekuwa nimetumia neno mbaya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Hujatumia neno mbaya wala usibabaike. Wewe umeuliza swali, a very simple question. Muislamu anaweza okolewa aje na nini? Na dhambi. Nikakujibu kwamba katika Uislamu neno kuokoka hamna. Sisi hatumii neno hilo. Maana kuleta Ukristo ndani ya Uislamu. Unaona eh? Wewe ukanisomea Mathayo 1:18 kwamba Yesu ndiye atakayeokoa watu wake na nini?
Sasa nadhani umenifundisha mwalimu, na nadhani sioni maana ya sana.
Angoja kidogo. Subiri. Ngoja Yusufu,
Umenijibu kwamba Muislamu hawezi okolewa na dhambi.
subiri, sijakujibu, usinigeuzie maneno.
Ndio umenijibu.
Ushasikia? Nilipokuuliza ukatoa aya 1:18 Mathayo, usikimbie, mwenyewe umetoa kwamba maana huyu ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Nikakuuliza swali simple ambaye nasubiri, je, ataokoa watu aje na dhambi zao? Ndio swali. Oh, haya, sawa sawa. Unaona? Kwa hiyo ninachosubiri wewe umetuuliza swali, Muislamu anaweza okolewa aje na dhambi? Ushasikia? Mimi nikakwambia labda wewe maneno unayotumia kwetu hayapo, ukanipa 1:18 kwamba Yesu ataokoa watu na dhambi zao. Swali mimi nakurudishia ambayo hujatujibu, ili tuingie katika swali lako. Huyu Yesu ataokoa watu aje na dhambi? Hiyo ndio kitu tunasubiri. Maana unauliza swali wakati wa hujui,
Sasa sio ninauliza swali kwa sababu sijui.
sio kwa sababu na
Nauliza swali kwa sababu hivi katika Biblia imezungumzia watu wanaokolewa na dhambi zao. Wewe umeniambia katika Uislamu wanadamu wakiwa na dhambi hawawezi okolewa na dhambi.
asante. Asante. Subiri. Subiri. Sijasema hawawezi, usiweke maneno ambayo.
Wataokolewaje?
Subiri. Sasa unaniuliza wakati hujasema. Yusufu, sikiliza. Hii swali lako wewe yaani wewe ni kama umechanganyikiwa. Wewe unauliza kitu ambacho wewe hujui. Wewe umetutolea aya Kwamba Yesu ataokoa watu wake na dhambi zao. Mpaka sasa mimi na walio hapa wanasubiri kitu kimoja. Yesu anaokoa watu vipi na dhambi zao?
Yohana Ufunuo, Yohana wa kwanza msomee 1 anzia 7 mpaka 9.
Unaona sasa?
Lakini pia na wewe umenisaidia kwamba nikiwa Muislamu ni dini niko nayo, lakini Allah hawezi niokoa na dhambi.
Angalia Yusufu, usiniwekee maneno.
Utanisaidia kuelewa.
Subiri kidogo.
Umesema hakuna.
Subiri. Usiniwekee maneno katika kinywa.
Siweki.
B, usinijengee maneno ambayo sijatamka. Jameni, nani amesikia nikisema Allah hawezi okoa mtu na dhambi?
Umesema hayo mambo ya uokovu ni ya Ukristo.
Ehe.
Si umesema hivyo?
Ndio nimesema.
Sio mambo ya Qur'ani.
Subiri. Sasa nikisema hivyo na sababu, mimi nina sababu. Sema mimi, usiweke Allah, usiweke Qur'ani, usiweke Muhammad. Chuki yako Chuki yako unaacha kule.
Wewe umesema. Sasa chuki nini?
Sawa? Wewe sasa tuoneshe namna vile Mkristo, namna vile Yesu anaokoa watu na dhambi. Hiyo ndio sisi tunasubiri. Wewe unatuuliza swali, Subiri.
Tunaenda taratibu.
Wewe ndio tunaenda taratibu.
Taratibu.
Wewe unatuuliza swali ambayo swali hilo wewe mwenyewe ukiulizwa huna jibu. Haya, toa.
Shida iko duniani, mwanadamu na dhambi.
Haya, toa. Toa.
Na katika Uislamu dawa hamna. Tuende katika waraka wa kwanza Yohana anzia 7.
Unajua Yusufu, katika watu wagonjwa, huyu ni mgonjwa. Yusufu, mbona unanilazimishia maneno ambayo sijatamka? Ama ni kupoteza wakati?
Haya mwalimu.
Subiri, patia ule nasikia nataka kusilimu. Ule kule mwisho. Unajibu na tupotezea hapa wakati tu. Unakuja weka maneno maneno maneno. Haya, ndugu yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Uko salama?
Kwa salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Nasikia unataka kusilimu.
Nimefurahia kufika hapa leo.
Umefurahi?
Nataka kupokea ala.
Unataka kumpokea Allah. Waislamu takbir. Miaka 30 mpaka anapoteza macho, watu wanaendelea tu kuingia katika Uislamu. Ubishi tu. Ubishi tu. Na watu wanazidi kuhama. Yaani dakika ya mwisho Yusufu ataingia katika kanisa, yeye na grupu yake wako peke yao wanaangaliana. Wakitaka kuchanga wanachangiana wenyewe kwa wenyewe, wanatoka kanisani. Waumini watakuwa hawako, mtachangia nani? Haya, karibu katika Uislamu. Ukitaka kusilimu unatamka maneno. Maneno hayo ukitamka unakuwa Muislamu. Sawa?
Sawa.
Asante. Kwa hiyo rudia maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an, weka mkono wa kulia hivi, weka nyosha kidole hivi.
Ashhadu an
Asante. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Hivyo tu.
Asanteni sana.
Kwani umesikia uzito?
Hapana, hata nilikuwa nimeambia mam juu mimi nimezaliwa nikikuwa Mkristo, lakini niliona nimepotea.
Hujasikia? Uliona umepotea. Hebu ambia hao uliona umepotea wasikie vizuri, hawajasikia. Huyo machoni nawaambia niliona nimepotea.
Niliona nimepotea. Nataka kwenda njia mzuri.
Sikia vizuri. Haya kabisa. Sasa ndio enda njia mzuri. Msijifanye hamsikii. Wewe alijaliona amepotea, sasa ndio enda njia mzuri. Haya, rudia, rudia maneno haya kwa Kiswahili ujue nini umetamka. Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Ushasikia vizuri. Ulikuwa unaitwa nani?
Alex
Alex. Ulikuwa unaenda kanisa gani?
wa Protestant.
Eh?
Protestant.
Protestant. Hiyo ni kanisa gani? Protestant. Wewe ulikuwa mtu Protestant? Ah, yani si Mkatoliki. Mwisho ulienda kanisa lini?
Nimemaliza saa hii miaka 6.
Miaka 6. Ulifanya vizuri, hata ungemaliza 10 hauna dhambi. Ya hata ukiingia huko ndio unapata dhambi. Ushasikia vizuri?
Sasa sasa ukishasilimu unapewa jina mpya, sawa?
Kabisa. Yes.
Sasa katika majina pengine uliona, pengine ulisema nikiwa Muislamu ningependa kuitwa hivi ama ningependa kuitwa vile. Katika majina gani uliona nzuri, pengine ulisema nikiwa Muislamu naweza penda kuitwa?
Mimi nilikuwa napenda jina yangu inaanza na A. Sana nataka ya Islamu pia ianze na A.
Iko nyingi tu.
Ni Abdi.
Abdul Abdi ni mfupi. Unasema Abdul Karim, Abdul Hakim, Abdul Ghaffar, Abdul Ghani, Abdullahi, Abdurrahman. Lakini Abbas ni jina masharifu, usichukue hiyo. Nani mwingine? Abdi hivyo. Gani ungependa gani? Kuna Ali. Gani hiyo? Kuna Abubakar. Ha?
Isma, wacha nichukue Isma.
Ismail.
Ismail.
Unasema Ismail. Hiyo inaanza na I lakini Ismail.
Sawa.
Sawa? Hiyo ni jina nzuri sana. Maana alikuwa kijana wa nabii anaitwa Ibrahim, na yeye pia alikuwa ni nabii. Alikuwa nabii, mtoto wa nabii. Sawa? Kwa hiyo ni jina nzuri nabii na jina Ismail.
Hata nataka niende nipongeze mama nimwambie ageuze njia.
Hai, basi. Lakini utamwambia polepole.
Si ndio?
Semeni inshallah Waislamu. Mamake amuongoze, Mwenyezi Mungu aongoze mamake katika njia ya haki. Semeni amin.
Amen.
Amuongoze katika Uislamu. Semeni amin. Na familia yake pia yote Mwenyezi Mungu aongoze. Semeni amin.
Amen.
Masha Allah, karibu katika Uislamu. Anaitwa huyu Ismail, mwenyewe amechagua jina na anasema anaenda nyumbani azungumze na mama yake, mama yake vile vile aingie katika Uislamu kwa sababu ameona Uislamu ndio dini ya haki. Waislamu takbir. Unaona watu wanaingia katika dini. Yaani dakika mbili tunazungumza watu wanakubali la ilaha.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.